Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumchana hapa Zari Boss Lady, baada ya Zari bwana kuwa amemchana Mange Kimambi kuwa yake andika neno moja tu, Mange Kimambi anaandika magazeti 100. Na Mange Kimambi akaja akasema kwamba sio kwamba na panic bitu kinao, imebidi nikuweke kwenye nafasi ambayo unastahili, kwa sababu ulizani kuwa eti wewe ni smart kuliko mimi. Sema kwamba lakini umekuja kurealize mwenyewe kuwa mimi niko hatua 10 mbele yako. Sawa kwamba umekuja kurealize kuwa after all this drama, Shakibu balance imeongezeka, Mange Kimambi balance bank imeongezeka. Anasema kwamba lakini akaunti yako wewe bado iko na the same balance. Sawa kwamba ukiacha mambo ya bank balance, pia umekuja kutambua kuwa kwa kutumia jina lako Shakibu kaitambulisha Mange Kimambi app kwenye market mpya. Waganda wamedownload app na bado watadownload app. Anasema kwamba hebu soma hizo chats zangu na grupu langu la ofisi. Baada ya Raytox kuandika kwenye grupu lake kuwa kwamba baada ya Raytox kuandika kwenye grupu kuwa Shakibu ataongea alichoongea hapo mpare, nikacheza kama Pele, nikadecide ku build a marketing strategy around Shakibu. Mange Kimambi app sasa hivi inadiskasiwa kila kona Uganda. Ona kaa hapo na limwili lako tunajikonvinsi mwenyewe eti Mange Kimambi hajapata kila alichokuwa anakitaka, wakati kitendo tu cha mume wako kukaa na meza moja na adui yako, hiyo lazima kuume. Lakini tukinao unatakiwa ujue kuwa Mange ni mtu ambaye anajua kitu ambacho anakifanya. Mwanaume anayekuvua chupi sasa hivi ametangaza jina langu mbele ya kamera. Anasema kwamba hiyo tu inauma sana ise. Ni bora ungekaa kimya cause umeexpose kuwa huna hata mawasiliano na Shakibu baada ya kusema nilimlipa eti $1,000. Sema kwamba bado unaonekana uko kwenye giza, hujui chochote kile, hujui hata nimemlipa kiasi gani. Bottom line is, anasema kwamba I got to use your name and the brand to grow my business in your own country without you even realizing it. So kwamba I play chess not checkers. Checkmate. So hapa namwambia kwamba mstari huu ni kwamba nimetumia jina lako na brand yako kutengeneza, kutangaza, kukuza biashara yangu kwenye nchi yako bila hata we mwenyewe kujijua. Naona bwana. So baada kwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba Shakibu anasema kwamba Shakibu angelikuwa mtu mwenye hela zake asingekubali kufanya interview na wewe. Shakibu tatizo lake ni masikini. Angeenda Shedroom au labda Nairobi Gospel. Akaja akasema lakini kaingiza kidogo na pia kwamba na pia katoka kimapenzi na Zari. Akaja akasema kwamba who said ana pesa jamani? Kwa sababu kwamba eti Nairobi Gospel. Sasa Nairobi Gospel kuna nini mle zaidi ya Wakenya wenye makomwe kama rungu za Wamasai? Huyu akaja akasema pia kwamba really mwanaume huwezi fanya hizi mambo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe hulioni lako kama okay. Akaja akasema sasa sisi Wamasai tumeingiaje hapo jamani? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Akothee na Hamisa Mobetto pia ni Akothee na Hamisa Mobetto pia ni mabroke. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna watu asiwapende dunia nzima kama hao. Wakenya wana ubinafsi sana. Sema kwamba wanajiona siku zote wao ni mawina dunia nzima, dunia yote inawasubiri wao. Sasa kwamba imagine huyu alokuja kucomment pumba hapa ni Mkenya, mwingine mshenzi kwelikweli. Kenya mko na anasema kwamba Kenya mko mmepagawa na maisha kwelikweli. Sasa kwamba yani kucompare the Shedroom ya Marekani na kipeji chenu cha udaku Nairobi Gospel, hivi kweli nyie mnakuwa na akili timamu? Yakaja akasema na unafanya nini kwa hii page ya Tanzania sasa? Si upeleke udaku Nairobi Gospel. Sawa kwamba Mange Kimambi ni Tanzania na Zari Boss Lady ni Uganda, ni Muganda. Sawa kwamba sasa anasema kwamba sasa hii sio ligi yako, haiwahusu kabisa wa Kenya, rudi kwenu. Siku mkisikia Tanasha amekuwa mentioned kujeni, but for today hii haiwahusu, kaeni kwenu, msituletee kelele na peji yetu, nonsense.
Yakaja akasema aende Shedroom, nani anahitaji habari za Zari huko sasa? Anasema kwamba huko Zari Boss Lady wanamjua Afrika Mashariki pia. Shakibu kutokuwa na hela ni sawa, kwani Alini alisema kuwa yeye ni tajiri. Si kijana bado anajitafuta, huwezi kukaa na pesa bwana. Yakaja akasema Nairobi Gospel hawalipi kama Mange Kimambi, ndio maana hadi Wakenya wenyewe wanafanya interview na Mange. Yakaja akasema pia kwamba thanks a lot, halafu watu wanajiona magenius, anasema kwamba hapo kweli wamewezwa. Yakaja akasema kwamba nimetoka kutuse mwingine huko, yani hawafikirii kabisa, mtu yuko na njaa halafu anasema eti ni tajiri. Kwa sababu kwamba nani kamkompea hapo? Ama ni kusoma ujui. Isitoshe Nairobi Gospel ni kubwa East Africa nzima, upende ukatae. Okay. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini una chuki na Zari Boss Lady kiasi hiki Mange Kimambi? Uliona Zari Boss Lady ana kuongelea wewe bila ya wewe mwenyewe kuchokoza. Nahisi kuna kitu huyu mama anakuzidi, sio bure. Akaja akasema pia kwamba huyu ana chuki ya kila na kila mtu, hana mwema kwake. Akitoka kwa Zari atakuja kwenye ndoa ya Esma na Manara, kituo chake ni Zuchu na Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba semaje huyo? Anasema kwamba hana chuki, yeye anaangalia maokoto, yani yupo kikazi zaidi. Shida inakuja unapo mjibu vibaya ndio utajuta. Kwa sababu kwamba yeye afanye kazi sasa. Watu akiwa atajibu kwake ni bora zaidi kibiashara. Jamani sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Ikiwa wewe ndo unafanya hivyo utavumilia. Tujifunze kuvaa viatu vya wahusika jamani wengine. Yakaja akasema but Zari, Zari is the best. Tukiweka chuki na wivu pembeni, Zari ni best. Okay.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.